Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wasikilizaji. Alhamdulillah, tunarudisha shukurani kwake Azza wa Jal ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo tena, na mada ambayo tumepanga siku ya leo ni utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kuna maswali ambayo tunahitaji kupata majibu. Swali la kwanza, tunataka kujua kwa wale wanapinga utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Tunaomba kujua, je, ni mtume yupi aliyefanana na Musa? Ni mtume yupi ambaye katika maisha yake kuna vitu vimefanana na Nabii Musa? Na huyu mtume ni yule alikuja baada ya mtume ambaye anajulikana kwa jina Isa bin Maryam. Isa bin Maryam ndio mtume alikuja wa mwisho, kisha baadaye akatabiri mtume mwingine ambaye ndio mtume wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nabii huyu wengi hawajafahamu kama tunavyojua sisi ametabiriwa miongoni mwa wale mitume wanne waliotangulia kabla ya yeye kuja duniani. Ndio swali la kwanza tunauliza, kuna mtume aliyekuja wa mwisho na katika maisha yake kuna vitu alizozifanya sawa sawa na Nabii Musa. Je, ni mtume yupi huyu? Swali la pili tunauliza, katika utabiri wa mitume wanne, katika utabiri wa mitume wanne waliotabiriwa katika Injili ya Nabii Isa bin Maryam, katika hawa mitume wanne akiwemo Nabii Yahya au Yohana, Elija na Yesu, ni mtume yupi alizaliwa kutoka sehemu ya Arabuni? Katika hawa manabii wanne waliotabiriwa, ni yupi aliyezaliwa kutoka sehemu ya Arabuni? Kuna Yohana, kuna Eliya, kuna Yesu, na pale wameandika nabii yule. Hilo ni swali la pili. Swali la mwisho ambalo ni la tatu, nauliza, katika hawa mitume wanne waliotabiriwa katika Injili ya Isa bin Maryam au ya Yesu mwana wa Mariamu, ni mtume yupi alifuata mila na imani ya Nabii Ibrahimu? Ni mtume yupi aliyefuata imani na mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam? Hayo ndio maswali ambayo tunayo siku ya leo inshallah, na atakayekuwa na nafasi ataweza kujibu ili tuweze kushirikiana pamoja. Na alhamdulillah, tunashukuru neema ambayo tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tukisubiria kama mitambo itakuwa sawa, taendelea na mada yetu hivyo hivyo, kisha baadaye tutakuwa wenye kushirikiana. Aya ambayo tunaanza nayo ya kwanza katika kitabu cha Qur'an, aya tunayoanza ya kwanza katika kitabu cha Qur'an, alhamdulillah, tutaanza na sura ya 13. Iko tayari? Naam, mtengeneze mic, mtengeneze ushe. Naam, aya ambayo tutaanza nayo ni katika sura ya 13, sura ya 13 aya ya 43. Lakini kabla hatujasoma aya hii, nimkaribishe shehe wangu hapa ajitambulishe, kisha tuendelee. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Kwa jina naitwa Ramadhan Hussein Ali, ni mwalimu na ni ustadh katika msikiti wa Pangani Moscow, upande wa kismu tahfidh, upande wa kuhifadhisha Qur'an.
Naam, tayari umemaliza sio? Hapo hapo tu labda nikuulize swali kwa upesi. Kuna utaratibu wa rukia au kusomea mtu rukia. Je, kukipatikana mtu au mtu akihitaji au mtu akiomba umfanyie rukia, unaweza?
Naam, walillahi alhamdu, naweza.
Utaweza, sio? Naam, nafikiri wameshasikia na tutazungumza hilo baadaye. Manake katika sifa ya wanaofanya rukia hawahitaji kujitangaza au kujiadvertise. Na hilo ni mimi mwenyewe nimelisema. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anahitaji rukia ataniona, na nina sababu kwa nini nimesema hivyo, kwa sababu najua Waislamu wengi wanatapeliwa wakidanganywa kuwa hapa tunasoma rukia, kumbe ni utapeli. Kwa hivyo tutaangalia hilo swala baadaye ili tuweze kusaidiana dada zetu waache kwenda katika ukafiri, na hata ndugu zetu wengine pia wanahafilika hivyo hivyo na wana mahitaji mengi ambayo hawapati. Naam, katika aya niliyotoa, aya ya kwanza katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na wanasema waliokufuru kuwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa Mwenyezi Mungu, basi anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia vile vile yule mwenye elimu ya kitabu, na kila aliyeisoma Taurati vizuri iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, bila shaka ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu hivyo vilivyotajwa, ikiwemo Taurati na Injili. Taurati ilipokelewa na Nabii Musa na Injili ikapokelewa na Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Maryam. Hiyo ni aya ya kwanza. Kisha tutafuliliza taratibu katika Suratul Bakara aya ya 130, sura ya pili aya 130, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ni nani atajitenga na mila ya Nabii Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimchagua Nabii Ibrahimu duniani na kwa hakika yeye Nabii Ibrahimu katika akhira vile vile atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Hii ni aya ambayo inatutangulizia kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahimu akijulikana kuwa ni nabii ametambuliwa na ndugu zetu wanaitwa Wakristo na wanamuita baba wa imani, wakati sisi Waislamu tunamuita khalifa, imam na vile vile ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunatakiwa kufahamu kuwa yule nabii ambaye tunamtafuta katika utabiri wake kwa kitabu kilichotangulia cha Biblia ambacho tunapata ndani yake Taurati, Zaburi na Injili, tunatakiwa kufahamu kwanza, je, Nabii Ibrahimu yumo au hayumo? Kama Nabii Ibrahimu yumo katika kitabu hichi, bila shaka tutakuwa tumepata ushindi mkubwa, kwa sababu Nabii Ibrahimu alayhi salam alifuata nyayo za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifuata nyayo za Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ukisikiliza andiko hili, maana tunamtafuta Nabii Muhammad utabiri wake katika kitabu cha Biblia, na tumepata Qur'ani inatuambia bila shaka aliyekataa au asiyekubali kufuata imani na dini ya Nabii Ibrahimu ambayo ni Uislamu ametia nafsi yake katika upumbavu. Kwa hiyo hapa tunapata andiko katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake ni wa 3. Anasema Mwenyezi Mungu, nami nitambariki Nabii Ibrahimu. Andiko hili linasema, nami nitawabariki wanaombariki Nabii Ibrahimu, nami nitawabariki wanaombariki Nabii Ibrahimu. Na yeyote anayemlaani Nabii Ibrahimu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlaani. Na katika kizazi chake Nabii Ibrahimu na jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Hili ni andiko ambalo tumelipata katika kitabu hichi cha Biblia. Kwa hiyo katika imani ya ukweli, imani ya sawasawa, ni lazima upate mtu ambaye katika harakati zake za ibada yake na imani yake anamtambua Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na sisi Waislamu vile vile tulipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha katika tahiyatu kuna swala ambayo jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatajwa pamoja na jina la Nabii Ibrahim. Namuachia nafasi hiyo dakika 2 shehe wangu hapa Ramadhani aweze kuchangia kidogo katika swala hili la tahiyatu. Kwa nini Nabii Ibrahim anatajwa pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali, dakika 2 ili watu waweze kufahamu pale tunaanzia na pale tunaelekea. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Sadaqallahu al-azim. Nikiwa nimepewa dakika chache kueleza kwa nini Nabiullah Ibrahim alayhi salam akatajwa na Nabiullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye tahiyat. Sababu ni nyingi, lakini kwa vile muda ni mchache tutaeleza tu baadhi kwamba kwa nini Nabiullah Ibrahim atajwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo hiyo Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akieleza historia ya wale ambao walikuwa wakimkanusha na kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, itabidi usimamie hapo kwa sababu muda umekatika, alafu tutaendelea inshallah baada ya muktasari wa habari. Tafadhali Samira.